Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Tuko live Maswa Digital TV, nenda kule YouTube ka subscribe, like, comment, share, lakini kwa mambo mazuri yanayohusu masuala mazima ya michezo, sambaza linki hii ili kusudi wajanja tuwe wengi hapa mjini. Kwa ufupi tuko live Maswa Digital TV. Jana vilitoka na nili viwango zile za vilabu bora barani Afrika, na Simba yuko nafasi ya 9, Yanga yuko nafasi ya 10 na ngapi hii?
18.
18. Kwa hiyo ina maana kwamba hivi ndo official, vile vingine vinatengenezagwa tu. Hizi ndo official sasa.
Sawa.
Vipi jamani hapo? Mnaonaje?
Of course ni kwanza ni jambo moja la kujivunia sana. Unajua unapokuwa na timu ambayo ipo kwenye 10 bora, sio jambo dogo, ni jambo moja kubwa sana. Kwa sababu tunataka kuangalia pale kwenye renki ya CAF ya kwa ngazi ya klabu, Simba yuko nafasi ya 9. Lakini pia Yanga naye pia yuko kwenye nafasi ya 20 bora, nafasi ya 18. Kwa hiyo maana yake bado soka Tanzania tunaona ni namna gani ambavyo inavyopiga hatua kubwa sana. Kwa sababu tumetoka tukiwa nyuma huko. Simba amefanya vizuri. Hizi pointi ambazo Simba ameweza kukusanya pointi 35 ni zile ambazo amekusanya katika misimu yake minne ambayo amekomea katika hatua ya robo finali. Halafu Yanga tunashuhudia msimu mmoja tu anakuwa na pointi 20. Kwa hiyo maana yake ni jambo moja kubwa sana kwamba soka yetu ya Tanzania kila kukicha ina improve. Kwa sababu sio jambo dogo sana mtu ambaye alikuwa anashika nafasi ya 78 Yanga, kwa sababu kabla ya hapo Yanga kushika nafasi ya 18 alikuwa nafasi ya 78 ambapo alikuwa na pointi 0.5. Lakini kwa msimu 22-23 Yanga ameweza kukusanya zaidi ya pointi 20. Pointi 20 ambazo sasa zinamsogeza mpaka kwenye nafasi ya 18. Na hii Yanga anaweka rekodi ya kuwa timu ya kwa Tanzania kwa msimu mmoja tu kukusanya pointi 20. Yaani kwa msimu mmoja tu inakusanya pointi 20. Kwa hiyo maana yake kwangu mimi ni maendeleo makubwa sana katika soka letu ya Tanzania. Tunaweza kuonyesha ushindani wa hali ya juu, na hii sasa ndo inaleta uhalisia kwamba kwa nini CAF waliweza kutoa renki ya ligi bora barani Afrika. Sisi tuko kwenye nafasi ya 5. Sasa majibu yake ni haya kwamba kuwa nafasi ya 5 hatujabahatisha. Ligi yetu na ushindani. Na ligi yetu ushindani tunaanzia ndani ya ligi. Ndani ya ligi tunatoka nje ya ligi. Simba na Yanga of course zimekuwa ni timu ambazo zinafanya vizuri. Simba amefanya vizuri kwa misimu minne. Anakomea katika hatua ya robo finali kwenye CAF Champions League mara 3, lakini pia robo finali mara moja kwenye michuano ya kombe la ngazi ya club barani Afrika. Yanga kwa msimu hapo ya nyuma hakuwa mzuri sana. Alikuwa anakomea katika hatua za awali tu, lakini kwa msimu wa mwaka 22-23 ameenda mpaka hatua ya finali. Sio jambo dogo sana. Anakusanya pointi 20 ambazo zinamtoa kwenye nafasi ya 78 hadi nafasi ya 18. Ukija kupiga hapo maana yake ni nafasi kama vile 60 ameweza kuzivuka mpaka kuja nafasi ya 18. Kwa sasa hii maana yake ni tafsiri sahihi kwamba ligi yetu ya Tanzania imekuwa zaidi na kuwa nafasi ya 5 kwa ubora wa ligi barani Afrika. Hawajakosea CAF, waliangalia ushindani. Ushindani huu unaanzia wapi? Tunaanzia ndani ya ligi, lakini pia tukitoka nje ya ligi tunaanzia kwenye masuala mazima ya usajili, kwa sababu leo tunapozungumzia Simba na Yanga ama Azam ni timu ambazo zimeweza kufanya battle timu zingine. Unajua kwenda kumwania mchezaji ambaye anawaniwa na timu zingine za Kiarabu huko sio jambo dogo. Hapo mwisho wa siku anakimbilia Tanzania, jambo moja kubwa sana. Tukija kwenye masuala swala la mshahara, of course tumekubali kwamba timu zetu za Simba na Yanga hizi, Azam, timu zingine zimekuwa ni timu ambazo kwenye swala la mshahara ni timu ambazo zinazolipa sana. Uwekezaji umeongezeka. Tunazungumzia ligi ya Tanzania, kuna NBC, lakini pia kuna Azam na wadau wengine ambao wamewekeza kwenye ligi ya Tanzania. Hata kwa ngazi ya vilabu kwenyewe kwenye timu hizi Simba na Yanga, timu zingine, ukija ukiangalia udhamini mnono ambao wanaopata una deserve na unatoa tafsiri sahihi ya kwamba tunastahili kuwepo kwenye hizo nafasi ya 9 kwa upande wa Simba na nafasi ya 18 kwa upande wa klabu ya Yanga. Inatupa majibu sahihi na majawabu sahihi ya kwamba ligi yetu ya Tanzania kwa sasa hivi ni ligi ambayo imekuwa ni ligi ya kiushindani wa hali ya juu zaidi.